Biashara.
So you ladies and gentlemen, you really know what's happening between Otuoma and Rachel. Let's listen to this Peter Kioni ambavyo alikuwa akiongelelea hii story.
Yaani familia ya Otuoma, Otuoma analindwa asikufe haraka ndio pesa ziingie kwa bank. Ambieni Otuoma's family na watoto wake hawatapata urithi, manake mtoto mwenye ameoa ameolewa na Otuoma anamfyonza damu. Sawa? Ambieni wao watu kwamba familia ya Otuoma iambiwe, chukueni mtoto wenu hata kama anakufa, hata kama anaangamia, vile Rachel amesema, na ngojea wakati wake wa kifo ndio niende majuu. Endeni mwambie familia kwamba mtoto wao ni kitega uchumi town. Yeye ndio mwenye anasukumwa hivi kwa wheelchair, lakini pesa ikiingia kwa kikombe inaingia kwa benki ya mtu. Endeni mkaambia familia ya Otuoma kwamba hiyo nyumba mmejengewa, mtoto wao aliniambia amejenga hiyo nyumba so that Otuoma apate mahali ya kuingia akikufa, ndio siku ya mazishi tusione aibu. Niliambiwa hivyo mimi Peter Kioi. Niliambiwa nimejengea Otuoma kwao, ndio siku yenye mkienda kwao wakiwa kwa casket msione aibu. Sawa. Na mimi sikuji kwa matanga ya Otuoma, manake already mke wake ambaye mke mwenye anakula na wengine kama mchwa, yeye tayari ashaona kifo.
My brother is a footballer back in Kenya, big footballer. Kitu yenye ilifanya sujiulize, mbona mafootballer yote walitoka wakawacha Otuoma? Hakunanga mtu mwenye anaenda huko kuona Otuoma. My brother grew up in Mbotela wakiwa na Otuoma, wakaenda shule moja, wakajoin football pamoja. Unaona, wakati yenye walisema wanasaidia Otuoma na wasaidie pamoja na watoto wao, Rachel alihama akablock all footballer. Hakuna footballer mwenye anaenda kwa Otuoma kuona Otuoma mpaka wa leo, juu ile yenye walileta wasaidie mpaka watoto. Unaona, Rachel amekataa mpaka mama Otuoma mzazi aende kuona mtoto wake.
So ladies and gentlemen, let me speak it out today. Acha tuanze kuongelelea hii story ya huyu jamaa ambaye anajiita Otuoma na Rachel. Otuoma ni jamaa fulani ambaye alikuwa ni mchezaji mpira hodari sana ndani ya Kenya, yani ilikuwa ako na timu yake ndani ya Kenya ambapo alikuwa ni mchezaji hodari, na before apatane na mke ambaye yuko naye sasa kama mke, alikuwa na msichana fulani ambaye waliajaliwa kuwa na watoto watatu, yani three kids, na baadaye ndo akaja akapatana na huyu msichana ambaye anaitwa Rachel. Sasa pale ambapo wako kwenye mapenzi na huyu msichana ambaye anaitwa Rachel, ndio maskini akawa mgonjwa ama akagonjeka, na hivyo basi mwili wake ukawa haufanyi kazi tena, in a way that akawa hata kuongea kwenyewe maneno yake hayatoki, kutembea kwake yatembea kiulemavu, akawa hana uwezo sasa wa kujieleza wala kucommunicate mwili wake. Kiukweli watu wengi sana walijaribu na kutaka kumsaidia huyu jamaa, lakini sasa huyu ambaye ni mke wake ama huyu ambaye anamsimamia kama mke ambaye anajiita Rachel alikataa kabisa na kusema ya kwamba haiwezekani mtu yoyote kumsaidia kwa sababu ni mtu wangu ama kwa sababu ni mume wangu, niacheni nitamsaidia mwenyewe vile ambavyo nahisi ni sahihi.
Kitu yenye Rachel anafanya, ukiwa mwanamke umezaa, hata kama unapangia mtu ili utajirike na huyo mtu, tafadhali sisi wanawake tukue tu wazuri, tukue tu wazuri, cause ile yenye unafanya katika dunia hii ndio utafanyiwa pia wewe. Rachel ni mkubwa wa Otuoma. Otuoma ako 30s, Rachel ako 40s. Unaona? I wish kama yeye ni mtu mkubwa hivyo, juu hata wazazi wake watoto nani anani record sasa?
Ongea.
Saidieni watoto Otuoma. Otuoma hao watoto wake watatu. Otuoma ako na watoto watatu. Mafootballers
Familia ya Otuoma, mtoto wao anageuzwa shingo akiambiwa zimeingia 100,000 baby, lakini haoni moja. Mwambie mtoto, ambieni familia ya Otuoma, Otuoma aliacha kuwa football player, maana yake haingizi pesa mingi.
So guys, tunaona wazi kabisa kwamba huyu msichana ama huyu ambaye ni bibi ya Otuoma ambaye anajiita Rachel Ni kutajirika ama ni msaada ama ni sympathy, yani huruma yaitaka kupitia kuishi na huyu jamaa, kwa sababu it's obviously ya kwamba tunajua hivi ni vitu ambavyo watu wengi sana ambao wana on ma TikTok, watu maarufu ama watu ambao wanajulikana kwa wingi wenye ma followers wengi sana kwenye TikTok, tunajua hii ndio tabia yao, na wengi sana kuna hii tabia in a way that unapata mtu instead kama anataka kusaidia kwa yale maokoto anayoyapata asaidie mtu ili mtu asaidike kupitia yeye, yaona afadhali amlete kwenu nyinyi ili mwambiwe changeni changeni changeni, kwa sababu nataka kusaidia mtu fulani na fulani ambaye yuko hali hii na hii, situation yake iko hivi na hivi, ili mumchangie pesa ama ili mumtumie pesa ili yeye zimfaidishe yeye mwenyewe binafsi, mbali na kufaidisha watu wengine ama mbali na kufaidisha yule mtu mwenyewe halisi.
Siku hizi amekuwa kiwete analeta pesa mingi sana. Unataka kuniambiaje?
Kwa sababu nakumbuka vizuri sana history ya Otuoma hapo awali nilipokuwa nikifuatilia, walisema kwamba kuna watu walikuwa wako tayari kuchanga pesa ili huyo Otuoma aende zake India, aende akatibiwe, kwa sababu ilionekana huu ugonjwa it's possible yeye kutibiwa once ameenda zake India, anaweza akatibiwa na akarudi kwenye hali yake ya kawaida ile ambayo inastahili. Lakini huyu bibi yake ambaye anajiita Rachel aliweza kusimama hadharani na kusema ya kwamba madaktari wamesema huno ugonjwa wa Otuoma hauwezi tibika kwa mtu yoyote yule kabisa. Na tunavyojua kabisa mapasta wengi sahihi, kama tunavyojua wengi wa mapasta wengi ambao tunao sahihi ambao ni maarufu, wengi wao wengi ni waongo tu, yani wengi wao ni pesa wanataka, ama kudanganya danganya huku na huku ili wakule pesa zako, wakunyonye pesa zako, and that's what they want. Sasa kuna huyu pasta ambaye ametoka Nigeria ambaye pia naye ni mmoja wa mapasta waongo, ama ni mmoja wa wale maprofesi ambao wanajulikana kwa waongo, ambao huyu Rachel ndo amemfanya kama rafiki wa karibu, asijue ya kwamba huyu pasta ni pesa ambazo yataka na prophecy za uongo kwa huyu jamaa ili achukue pesa za uongo, na mpaka sasa hivi tunavyoongelelea pesa nyingi amekula na hakuna uponyaji ambao ushatokea.
But some people stood against it. So these people went to a place. They went to a place. They went to a place. I'm hearing a place like Nyahururu. Nyahururu. Why? What is that?
Nyahururu. Nyahururu is where is it? Towards Nakuru Highway, going to Nakuru Highway, I think. But it's in Kenya.
And that's the big problem with us Africans.
It's in Kenya.
Yani hiyo ndio shida kubwa sana yetu sisi wa Afrika.
Yeah.
Unapata wewe ni mgonjwa ama unapata wewe unaumia na kitu fulani, instead utafute medical attention, unakimbilia kwa mganga ama unakimbilia kwa pasta ili akupe utabiri ambao ni uongo ambao utakuzidisha wewe kukuumiza. Yani wewe ni mgonjwa, instead ndio ukapate medical attention. Mwenyezi Mungu anataka kukuponyesha wewe kupitia yule daktari. It doesn't mean ya kwamba daktari ana nguvu ya kufanya wewe upoe, ama it doesn't mean ya kwamba daktari yoyote yule ana nguvu ya kutufanya sisi tutoke kwenye ile state ya ugonjwa ambao tuko, lakini daktari yatumika na Mwenyezi Mungu ili sisi tupate uponyaji kupitia kwake, of which tukisharudi tutashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuponya kupitia a certain doctor. Sasa wewe huyu pastor instead yeye akuombee Mungu ili Mwenyezi Mungu amtumie huyo pastor kupitia maombi yale ambayo atayaomba kwa Mwenyezi Mungu ayasikie ili ampe uponyaji huyu jamaa ambaye anajiita Otuoma. Lakini instead pastor anamwambia kwamba mgonjwa wako ama mtu wako ni kurogwa, alirogwa, ama mtu wako ni kuendewa kimba, aliendewa mbio na watu kadhaa ili wamfanye awe kwenye hiyo hali. Kwa hivyo yani, ni pesa yu yatafuta vitu ambavyo vitamfanya huyu mama ama vitamfanya huyu msichana maskini azidi kumpa pesa ama kumhonga pesa nyingi, ili amuonyeshe ya kwamba ni kurogwa, jamaa wako amerogwa, and there's nothing serious like going to hospital, of which it's very sad. Ukiangalia watu wengi sahii, wengi ambao wanafuatilia story, wengi wanasema kwamba Otuoma anatumika ama huyu jamaa anatumika na huyu Rachel ili kumpeleka kumwonyesha hadharani ili yeye amfaidishe, na endapo atakufa at any time, yeye aim yake ni kutoka Kenya na kwenda ishi nje ya Kenya, kwa sababu amepata dhari sponsors, lakini hawezi toka Kenya kwa sababu yamsubiria huyu jamaa afariki mwanzo ndio aweze kutoka Kenya. Kikweli ni mbaya, it's very sad kikweli, very very sad.